Kama inawezekana nisaidieni. Kweli bana, akawa anakuja hospitali kunitembelea, lakini anakuja darasani. Akishaniona anaingia kukaa na manesi, wanamfundisha, tunasafisha, tunatumia dawa hii, tunatumia dawa hii, unafanya hivi hivyo yani. Baada ya pale siku naruhusiwa, akasema bwana, sisi tunaondoka, Mungu akijalia tukifunga ndoa tutakuja hapa baada ya harusi kuja kuwasalimia, lakini swala la mguu wa mke wangu msiwe na wasiwasi, swala la kidonda chake nimefuzu vizuri. Basi tumerudi nyumbani. Mimi nilijua ni mtu ambaye itakuwa shida kwake, lakini kweli bana, nimekaa baada ya ndoa kama siku 3 hivi, sababu tuliondoka nyumbani tunaenda hoteli. Tulivyofika kule akaniambia leo siku ya kusafisha kidonda. Nikamwambia tuliko mbali kweli, toke huku mpaka Kibaha, usiwe na wasiwasi. Hapa nilipo, yani kanunua zile package zote anazo mle mle tuliko hotelini, mimi sijui. Ananiambia kila kitu kipo, yani bandage, sijui uso, madawa yale yote. Akanambia dawa zote zipo, ni wewe tu. Na hii asubuhi ilikuwa, na hii asubuhi ndo nzuri, umetoka kuoga, basi njoo hapa na kusafisha kidonda na kufunga fresh kabisa. Kweli jamaa toka siku hiyo akawa anafanya hicho kitu ambacho binafsi mimi sijai kukiongeaga. Yani nilimuona yule mwanaume wa ajabu sana. Mimi mwenyewe mguu wangu nilikuwa nauogopa. Mimi yani mwenyewe kuangalia kile kidonda kikiwa kibichi, yani sijawahi hata kukiangalia hivi. Kijamaa alikuwa anashika mguu, anaangalia, anakuambia hapa kimepona, hapa nyuzi, hapa imeng'ang'ania. Yani anakiangalia, yani anapekua, yani anakitizama, hana hata wasiwasi. Umeelewa? Na akiona tofauti tu anawapigia wale simu, nifanyeje? Nimeona kuna hiki na hiki, vipi tunafanyaje? Yani kwa kweli mtu akijiuliza kwa nini anamzungumzia Sajuki? Kwa nini anasema Sajuki amtoi moyoni? Kwa nini mimi Sajuki mpaka leo na pete yake? Na nilishai kuolewa baada yake. Lakini hakuna mtu ambaye ameweza kuivua hii pete. Kwa sababu wengi wao walikuwa hawaingii ndani ya moyo wangu. Yaani hawaji kwa ajili wananipenda mimi kama mimi wakakaa kwenye moyo. Walikuwa wanakuja tu, huyu wastara maarufu basi tuishi naye hivyo yani. Lakini jamaa wakati anakuja alikuja kwamba amefuata msichana mzuri, mwanamke mzuri. Ila alivyoingia sasa akaona kuna mazuri mengine zaidi, na yeye akaingia sasa kuvaa karakta ya upendo kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa nikitafuta upendo, sitafuti mtu sio ana maisha mazuri, mtu ana jina, yani hicho kitu tayari nimeshatoka huko. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba nimepata mwanaume ambaye hata upendo wake anauonesha, upendo uliokuwa na ujasiri. Yani hakubali yani kitu chochote ambacho nilikuwa nafanya before sijapata ajali nishindwe kukifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananionyesha upendo, anasimama na mimi kwa kila kitu, na vile vile alikuwa anasimama kunipa ujasiri, na alisimama pia. Kwa mfano haya mambo ya kutukana tukano haya saizi, basi naona angeshafunga watu wengi sana angekuwa yeye yuko hai.
Pole sana, pole.
Naamini Sajuki asingevumilia, na anaweza kusema ndo mwanaume pekee anayejua ukweli wangu peke yake, anayejua hapa nasema ukweli, hapa nasema uongo. Hao wote hamna mtu anayenijua. Ndio maana unaona nimesemwa, nimebaki peke yangu, hakuna mtu aliyekuja kusimama, hakuna aliyesimama na mimi. Sio watu ambao niliwahi kuzaa nao, niliwahi hata kuishi nao kwenye ndoa, hakuna mtu aliyesimama, japokuwa wote wananijua vizuri ni mwanamke wa aina gani, moyo wangu wa aina gani, ni mtu kiasi gani, siwezi kuchukua hela ya mtu, wananijua. Lakini mtu ambaye alikuwa anasimama kunilinda ni marehemu Sajuki peke yake. Ni kweli nimepitia wakati mgumu sana, lakini ilikuwa natamani, nasema kama Mungu angenipa fursa, huyu mtu kwa wakati huu angekuja hata mara moja tu akawaambia wananchi, mimi sio hivyo mnavyonitafsiri, Akawaambia mke wangu anaumwa, akawaambia mke wangu kweli anahitaji msaada wenu wa Tanzania, hahitaji chochote zaidi ya msaada wenu kwa ajili ya kuokoa afya yake. Yaani unatamani mtu unamkufua hadi Mungu kwamba mfufue huyu mtu aje aseme ukweli mimi ni nani, kwa sababu mimi mwenyewe najieleza sana, najitetea sana, lakini sina uwezo wa kushawishi watu waone kwamba mimi napitia kwenye mazingira gani. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye alikubali kunijua kinje ndani na alikubali kusimama na mimi sehemu nzuri na mbaya, na hakuwa tayari kuona mtu ananisema kwa kitu ambacho sio cha kwangu, sihusiki nacho, sijakifanya. Alikuwa yuko tayari kuvunja vitu, kufanya kila kitu ili mradi tu mke wake nisije nikachafuliwa jina, nikasema vitu ambavyo vitaniharibia, vitu ambavyo vitaniharibu mpaka kiakili. Hakuwa tayari. Lakini kwa bahati mbaya, baada yake sijawahi kupata mtu ambaye leo hii anaweza kusema Wastara anamjua. Sijui wanaogopa. Sijawahi kuachana na mtu kwa ubaya. Sina hata mtu mmoja niliwahi kuingia kwenye mahusiano naye nikakwambia siongei nao. Wote tunaongea vizuri tu, na naweza kusema wananijua vizuri sana. Wanajua ni mwanamke wa aina gani. Ni ngumu sana kusimama kuchukua hela ya mtu, sababu unatafuta hela usiku na mchana. Lakini leo naumwa, binadamu wanasimama mbele ya dunia kabisa, yani bila aibu kusema ni muongo, haumwi Wastara. Nikijiangalia na miaka 4 sijafanya kazi, miaka 4 sina biashara ya maana nayoifanya. Nimelala hapa kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi tunazungumza mwezi wa kwanza, sina kazi yoyote ya maana niliyoifanya wala biashara yoyote, bado nafurukuta, bado nahangaika kimatibabu, lakini bado kuna watu wanaamini hivyo hivyo. Na ninasema sio watu tu, mpaka serikali pia, mpaka serikali, mpaka nini hii chama chetu cha wizara yetu ya uigizaji sijui ya michezo, sababu hamna mtu yoyote ambaye amefuatilia huyu ana nini, na sina nguvu ya kwenda kokote kusema ukweli. Sina nguvu kwa sababu mimi sio mtu mdogo kwenye taifa hili, ni mtu mkubwa. Jambo langu wanaliona, kila kitu wanakiona, shindwa kusimama kweli. Kuna viongozi wa aina nyingi tunao sisi, kuna BASATA, sijui kuna COSOTA, Kuna wizara ambayo ina naibu waziri, ina waziri, kuna vitengo kibao. Hawa wote kweli hakuna hata mmoja anataka kujua Wastara umefikia wapi, afya yako inaendeleaje, unatumia nini. Haya, nimeenda hapo hapo wapi Mloganzila, ni kweli hospitali ilitolewa Mloganzila, tayari nimeongea. Daktari wao mpaka leo ukimuuliza sasa tunamtibu nini, hawezi, alishashindwa. Lakini sijui anaogopa, anamuogopa rais, anaogopa kusema ukweli kwamba ili tatizo mwenyewe anavyosema mpelekeni India, mpelekeni. Ni ukweli, mpelekeni, kwa sababu mimi sijui nimpe dawa gani. Na ni kweli hajui anipe dawa gani, kwa sababu amenipa dawa kweli, lakini hakunipa dawa za ugonjwa wangu, na yeye mwenyewe anajua kabisa. Umeona? Sasa hata ukiongea huyu anajitetea, huyo muongo. Hebu pata picha, ninaumia kiasi gani ninapokosa mtetezi. Niko kwenye nchi yangu niliyozaliwa, nchi huru. Baba yangu na mama yangu wamezaliwa hapa Tanzania halisi. Mtanzania mimi ninasimama mbele ya umati wa watu kusema nina shida, alafu kuna watu wana mioyo na wanajua matatizo, wanasimama kabisa kupinga hiyo hali, ambao hawanijui, hawajawahi kufika, hawajui chochote. Alafu kuna wengine wanajiunga humo humo, wanaamini yale maneno na wanasambaza. Mtu ukimuuliza unamjua Wastara, hajijui. Ameanza kunijua lini? Wengine ndo wageni kabisa, hawajui nilivyo fight, hawajui nilivyolea watoto wa Tanzania, hawajui nilivyojitoa kwa watoto wa Tanzania, hawajui mangapi nimefanya, hela ngapi nimeitupa Tanzania kusaidia hii nchi na watu ambao walikuwa wanapitia maisha magumu. Kila sehemu mimi nimepita kuweka mkono wangu, sio kwa mateja, nimesaidia kwa watoto wachanga wanaozaliwa hospitali, watu wasiokuwa na uwezo hospitali, watoto yatima, watu wenye ulemavu. Sehemu gani ambayo sijapita kuacha hela?
Baki watu ambao walikuwa na shida kila siku, baki watoto nilikuwa napokea, vijana, wazee, nawapokea na walea katika nyumba zangu. Hivyo vyote mimi nimefanya na sitaacha kufanya. Ila hawa wanaongea hawanijui mimi, hawajui kama nimewahi kufanya nini, hawajui. Ndio maana wanaongea tu vibaya. Wanaongea yani kama sio binadamu ambao hawajawahi kukutwa na matatizo. Kwa sababu mtu ambaye hajakuona akikuongelea vibaya, huyo hana moyo wa kibinadamu. Unaniongeleaje unijui wewe? Yaani unaniongelea wewe kama nani unijui, unaenda kuthibitisha kwamba huyu mtu ni ubaya. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaponitokezea alafu najikuta niko peke yangu, yani hata ile serikali yangu yenyewe hamna mtu anasimama. Ina maana mimi natakiwa nipite kila chumba, kila mtu nimpitie nikamwambie matatizo yangu, nina hili, nina hili, nina hili. Haya yote ninayoongea hayaonekani. Inanivunja nguvu. Inanivunja nguvu kabisa, yani kusema kweli. Unaiona nchi yako, unatamani kama ujikute umelala, umeamka uko nchi nyingine kabisa. Umeondoka kabisa mbele ya watu wako, mbele ya nchi yako nzuri, mbele ya Watanzania, mbele ya mashabiki zako, unajikuta umeondoka kwa sababu unaona kama wamenitenga, kama wananinyanyasa. Kila siku najielezea, bana mi bado naumwa, sijakaa sawa, bado natumia dawa, dawa zangu gharama. Yani najielezea maskini ya Mungu, lakini ninapoteza pumzi tu kujielezea. Hakuna anayeona wala anayeelewa, wala ambaye mtu mkubwa kabisa akasimama akasema mimi nahitaji kumuuliza Wastara, nimuulize anahitaji tiba yake aina gani, anahitaji msaada gani katika matatizo yake. Hamna, hamna. Nimeshaomba sana, nimeshawataja sana viongozi. Kwa hiyo yani mtu mmoja tu angesimama, naamini dunia nzima ingethibitisha, lakini hayupo, wala hawezi kuja huyo mtu, hawezi kurudi kabisa, ndio ameshaenda. Yeye peke yake ndio alokuwa na moyo wa kijasiri wa namna hiyo, lakini hamna mwingine. Kwa hiyo siwezi kufuta tu machozi yangu, yani siwezi kumsahau mtu wa namna hiyo ambaye nakuwa mnyonge, nimenyong'onyea, nimejikunja, sababu hayupo mtu wa kunisimamia, hayupo mtu wa kunisemea.
Katika kipindi hiki cha matatizo, lakini pia tunafahamu kwamba umeugua muda mrefu na kuna kipindi hapa katikati ulikuwa unalia sana na wasanii, sijui hawakuchangii, hawaji labda kukuona. Katika kipindi hiki chote cha matatizo yako ya kiafya, ni wasanii au ni watu wa aina gani ambao wamekushika mkono mpaka sasa hivi kufikia hapa?
Mimi niseme tu ni aibu sana kwa kweli, ni aibu kwa sababu watu ambao wamenisaidia ile pesa ya kuweza kuagiza dawa, 80% wametoka nchi za jirani, Kongo na Burundi. Hao ndo wameweza kunishika mkono. Ni aibu sana kwa taifa langu ambalo nimejitoa. Leo hii wanaamini uongo, wanaamini vitu vya kusikia kuliko uhai wa mtu, kuliko kuokoa uhai wa mtu. Wao ndo wameweza kunisaidia, na sisemi Watanzania hawakusaidia, lakini ni kwa asilimia chache sana, yani kitu ambacho kwa mara ya kwanza kimenishangaza sana. Yani hakuna kitu ambacho kimejitokeza kwa nguvu ya Watanzania, ni ndogo sana, ndogo sana. Na najua yote ni kwa sababu ya maneno mengi ambayo yamesemekana mabaya juu yangu. Kwa hiyo nawashukuru sana hao wa Kongo na Warundi, nawashukuru pia Watanzania, na namshukuru pia mama ambaye yeye ameweza kutoa ruhusa, ameweza kumwagiza Steve Nyerere akanipeleka Mloganzila. Na nashukuru pia kama walisimama kweli wakajua mwisho wa siku tatizo gani nimeondoka nalo pale, ninahitaji msaada gani. Kama wamejua hivyo basi naamini ipo siku watanitafuta.
Ila kama ndo nimeenda tu pale hospitali, nimeyapeleka ya kwangu na nilivyoondoka ndo nimeondoka. Hakuna tena ufuatiliaji wowote, ndo itakuwa limeisha hivyo. Lakini niseme namshukuru mama. Mama hajaanza kunisaidia leo. Mama ameanza kunisaidia toka 2016 huko. Na sio kuwa alikuwa hapati maneno, alikuwa anafuatwa na watu. Ila uzuri ni kwamba kila nchi niliyokuwa naenda kutibiwa, lazima yule mama niwasiliane naye, nimwambie kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ana imani ya moja kwa moja kwamba ninawasiliana na muhusika mkuu. Hakuna mtu atakaye kuja hapa atanitia unafiki. Umeona? Ya, nasema alikuwa ananiamini, alikuwa anajitoa kwangu, anatoa kitu ambacho kilikuwa sahihi, kilikuwa kinaenda sehemu husika. Sababu kama ingekuwa hela, mimi nasema nachukua hela nafanyia biashara. Hivi jamani, biashara gani hiyo isiyokuwa? Wewe unataka milioni 30, 40 za kwenda hospitali unafanya biashara. Biashara gani isiyokuwa ikanijengea mamilioni ya pesa, nikawa na maendeleo makubwa? Biashara gani hiyo? Yaani kila baada ya muda miaka miwili, miaka mitatu unasema unaumwa, unachukua pesa afu ukishamaliza hapo nini? Unaenda kula bata. Maisha yangu yote sijui mimi kula bata. Maisha yangu yote, yani mtu akaja akasema Wastara kula bata hapa. Tunaapiana hapa na tunaikiana na yamini. Sio mtu wa kula bata. Yaani bata silijui. Mimi nitakula chakula kizuri, nitakula kwangu tu. Kama wanavyokula watu wengine. Nimemaliza hapo, nikitoka naenda harusini, kwenye sherehe, kwenye mwaliko. Nimemaliza. Sina starehe, naenda mabichi, naenda si maklabu, nanunua maguo ya malaki milioni. Sina. Mtu akiniambia na starehe, yani natamani kama yule mtu nimshike, nimtingishe ubongo wake, afu nimwambie sasa nishakutingisha, niletee zile episode ambazo wewe umeniona nikistarehe, zilete hapa. Ili mimi na wewe tuthibitishe walimwengu kwamba Wastara anatafuta hela ya biashara, anatafuta hela ya kustarehe. Yaani hebu vilete hivyo vitu ambavyo ulivyoniona mimi nina starehe kabisa, uthibitishie watu. Umeona? Lakini huwezi kufanya. Mtu mmoja anasemaga kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi ni kidole kimoja. Mimi ni kidole kimoja. Kwa hiyo nitabakia kuwa kimoja hivi mpaka yule mtu mwenye imani, iwe ni kiongozi, iwe ni msamaria mwema, imani kabisa kwamba mimi nataka kusimama kumsaidia huyu binti alipokwama. Huyo mtu ndo pengine anaweza akanijua vizuri na akawa ni binadamu wa kwanza wa pekee ambaye nitamsomea dua na nitamuombea mpaka kufa kwangu, kwa sababu atakuwa ameniona kwenye wakati ambao nilikuwa nahitaji mtu wa namna hiyo kupita kiasi. Huu wakati nilionao. Nacheka, naongea, lakini kuna vuja damu katika moyo wangu.
Sawa. Hapa katikati nikurudishe nyuma kidogo. Hapa katikati ya habari zilizo trend mtandaoni ni kwamba Mkubwa Fella anaumwa na mke wake aliweza kuingia mjini Instagram na akasema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao Mkubwa aliwashika, lakini sasa hivi Mkubwa amelala, hawamuulizi, hawamuulizii hata hali. Hii wewe kama msanii sasa, na ukiangalia Mkubwa kashika wasanii wengi, wewe kwa upande wako unaona hii imekaaje mpaka kufikia kwamba mke, yani ni sawa kwamba mke kutoka kuja kuweka mambo ya familia mtandaoni mpaka make ilienda sana mpaka Mama Dangote kafikia hatua akaingilia kati kama familia sasa kwamba hapa sasa inatosha, naomba niongee kama msanii ama kama mama pengine mke, wewe hii unaionaje?
Kama na mimi nimepitia hizo changamoto.
Yeah.
Of course mimi nimepitia hizo changamoto ambazo mke wa Mkubwa Fella kaamua kutoka jikoni kaingia barazani kuongea. Huwezi kujua yule mwanamke amepitia nini wakati anamuuguza mume wake. Hastahili kulaumiwa kabisa kwa nini kakaa kwenye TV. Pangine ametafuta ndugu jamaa na marafiki wa kuweza kulimaliza tatizo la mume wake. Hajapata. Na aliyakuwa yeye ni mke ambaye anaona kuanzia sifuri. Baadhi ya wasanii ambao wanakuja kwake wakiwa sifuri, wanasaidiwa mpaka pale walipofika, na mwisho wa siku tayari yule Mkubwa Fella anachoonekana yeye mpaka sasa hivi ni mwizi tu, aliwaibia tu wasanii, Hana kitu cha maana alichofanya kwao. Kwa hiyo inawezekana Diamond kamsaidia, Mama Dangote kamsaidia, lakini mtu anapokuwa na tatizo, sawa, aliumwa, akalala, akapona, akainuka, akafanya shughuli zake, akarudi tena kuumwa, akakufuata tena wewe, bwana, ile tatizo langu mimi halijaisha. Umeona? Ninahitaji unisapoti. Huna, unamwambia sina, naondoka kiroho safi. Lakini kuacha kumsikiliza, kuacha kumjibu vizuri, na mwisho wa siku kusema si nilikusaidia wewe, lakini wakati jambo lake anajua. Kwa mfano kama mimi naambiwa naomba mara kwa mara kwa sababu tatizo langu halijaisha. Yaani ugonjwa wangu ule sijaweza kuumaliza. Kwa hiyo ni lazima nitarudi tena kwa sababu ninatumia gharama. Situmie 2000 mimi, 10,000 au 500,000. Natumia mamilioni ya pesa kujisimamia, kujiokoa. Kwa hiyo kama ninashindwa kuyatafuta yale mamilioni, si lazima nirudi kwa Watanzania. Na ningekuwa sina kitu nisingerudi, lakini najua ninacho cha kujivunia ambacho kinanirudisha kwa Watanzania, kwamba nina mashabiki wangu ambao ni Watanzania na mashabiki wangu wa makabila tofauti. Alikadhalika kwa Mkubwa Fella, ukiachana kwamba anasaidia wasanii, lakini pia hata yeye na mashabiki wake ambao wao walikuwa wanapenda kile anachokifanya. Kwa hiyo mke wa Mkubwa Fella anapokuja pale anajua kabisa hili ninaloliongea, wataona wale ambao walisaidiwa na mume wangu na wataona wale wanaomkubali mume wangu.